Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Kijana anatakiwa ufanye kazi, mpasue kidogo ili akienda huko aonekane amevamiwa tu.
Sawa, hamna shida mzee.
Sawa.
Ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Wewe mwanangu wangu di. Wewe mpaka mnene imefika nini maskani kama hii? Ujue mwanangu kuna jambo mwanangu. Hebu muulize mwanangu umefuata nini mwanangu?
Inawezekana pia. Au amnene? Bana sole, unajua mtutembea maskani, hatujajua ni kwa nini tumezingua katika mission nini au?
Unajua mimi nimekuja hapa, unajua mmoja nataka tuweke sawa. Hizo mboyo zenu mimi sizielewi wala nini. Yaani kwamba mimi na mzigo kibao kwa stock. Sio. Alafu sasa yule brother man yule kama ameniletea mambo ambayo sielewi. Yaani yule dogo sasa hivi amepotea.
Yaani mnene atuelewe anagani kwa vipi, yani kwamba amendei namna gani au amesaliti kambi. Hebu tuweke namna gani tujue, yani tunajua zile pale.
Hey. Alafu tena mkuu, yaani kama mtoto ameisha nini, mwana shamdaka nini, wewe tuambie mwanangu. Sijui ndio kama mteka mtoto wa watu, sijui hata mishe zetu hizi mwanangu. Kuisha ni muda wote dakika yoyote.
Uhakika.
So wewe tupangie mtoto wa watu yani kapotea kivipi yani?
Sio hivyo, sikuwa na maana hiyo. Yaani dogo sasa hivi amepata mtu amemweka ndani. Wanaita wenyewe mashangazi.
Yeah, sasa mimi nilijua tu. Nilijua.
Unajua nini Ngodi? Mimi shakuchana kwamba huyu mtoto mwanangu sio.
Sure.
Huyu mtoto mwanangu ana koromelo mwanangu. Mtoto anapenda nini?
Totos.
Anapenda totozi.
Yeah.
Alafu mwanangu ni kazi zetu inahitaji mtu mwenye nini? Mwenye koromelo. Sasa huyo mtoto angetuuza huyo mtoto. Huyo bosi huyo mtoto mwenyewe snitch mwanangu, tulikuwa hatumpendi. Sema tu tulikuwa shida kukuchana tu.
Sema mnene nini? Unajua unatuelewa sisi. Sisi watu wawili kama milioni 2, afu singinja nginja ni masaa 24 kama ATM, sisi hatuna kulala wala nini. Kazi nyingi tumepiga. Kwa mtoto mrembo kama mtoto wa mama sisi tulikuwa tumuelewa. Hata ukimwagiza maskani basi tulikuwa tunamnyoka namna na kumsinichi sio vipi au sema mshafika yani sisi ndio wenyewe. Yani zaidi ya ATM yani. Boss sema pole kwa hilo nini unajua.
Sema tena dosi, sikiliza. Tupangilie ndombolo mwanangu.
Kakangu, nikwambie kitu. Hivi unajua kakangu ni mzuri sana.
Kweli. Nzuri ndio. Najua
Yaani kakangu ni mzuri, lakini wewe ni mzuri, lakini mambo yako na uzuri wako haviendani kabisa. Hivi kaka, ifike stage basi uache pombe. Mimi nikitembea huko njiani nazalilika. Kakangu ni mzuri, lakini matendo yako hayaendani kabisa. Kila mtu anasema yule ana kaka, lakini kaka yake ni mjinga, anakunywa pombe. Kaka, fika stage basi uache pombe, niheshimike mimi mdogo wako. Eh?
mdogo wangu, najua kwamba mimi ndo nafanya wewe uonekane ustahili kabisa kuwa na kaka kama mimi, na isitoshe mimi mwenyewe nanyoshewa mikono, nanyoshewa na mikono na watu wakisema kwamba sistahili kabisa kuishi kwenye huu mtaa. Yote tu kwa sababu ya pombe zangu. Nimekuwa nikidharaulika kila nikipita, naonekana sio mwanaume, naonekana sio mwanaume shababi kabisa. Hawawezi wakanipa kazi ambayo mimi nastahili nikapewa pesa labda kidogo kujikizi mahitaji yangu. Hawawezi kwa sababu ya pombe zangu. Na mimi nimelitafakari hilo, nimeona ni vibaya, nimeona nafanya mabaya kabisa.
Hizo ni ngonjera zako tu, mimi najua. Umeanza kusema toka muda utabadilika. Utabadilika lini? Na kibaya zaidi, toka nimekwambia dada Emi amesema wewe sio ndugu yangu. Ndio pombe zimezidi mara mbili kaka. Mara mbili kweli? Ifike basi wakati ubadilike. Na mimi nilinge huko mtaani niseme nina kaka yangu. Hanywi pombe, anafanya kazi, ananitunza mimi mdogo wake. Eh? Haya sasa mimi napendeza. Watu wanaanza kujiuliza mbona kaka yake anakunywa pombe na mdogo mtu anapendeza na dada mimi anihudumii. Wanategemea watu wananifikiriaje mimi?
Basi kama ambavyo mnaelewa sawa eh? Bidhaa ile sio kama nyanya. Bidhaa iko ndani kwa wingi afu inatakiwa itoke. Sasa mimi siwezi kumsubiri mtoto wa mama aendelee kukaa nyumbani kwao alafu tena end of the time arudi hapa tumpe kazi. Mimi nataka niwape kazi nyinyi.
Sema nini mnene? Hii haina kupingwa na hatutoweza kukuangusha kama unavyotuelewa. Kwa pigo zingine sisi hatunaga kama za huyu chiki mnafiki nini.
Ama nini dogo?
Alafu kitu kingine unajua nini mwanangu? Si hatucheki na wakuda, hatucheki na mageng nigga, au sio? Mwisho wa siku si unajua nini? Mtumbu wa kibwengu, dereva yake shetani.
Yo,
Wewe tupe kazi, kazi ifanyike. Muda wote, time yoyote, iwe jua iwe mvua. Hatucheki na wakuda.
Basi mimi nafikiri hapa tusiongee sana. Cha msingi niambie lini na wapi mimi niwaletee mzigo.
Muda wote kutaka sasa hivi wewe bosi, sisi tuko tayari, wewe tuletee mzigo tuendelee kusupply. Unajua tena wauni wana rosto kinyama. Mateja huko hivi mwanangu, afu ndo ile nini waelewe mzigo utapatikana wapi? Au sema mwanangu?
Mnene, shakupangilia sisi ni zaidi ya ATM. Sisi masaa 24.
Au sio?
Yeah.
Picha rahisi haina bodyguard. Time tu.
Ya mdogo wangu ya kwenda. Yani ya kwenda sisi ni makinja hivi yani ududu kama wote alafu shemea dogo yani tukimpangilia mambo kama ratiba zote ziko mezani.
Wo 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 wo. Wo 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 wo.
Sema uza wauni mapeko mapeko za.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza mwanangu, sikiliza wanakwambiaje? Wakwambia mtumbwi wa kibwengu dereva yake shetani. Ama nini? Hauna pingu mwanangu.
Yeah, I think mdogo wangu sadaka mdogo wangu.
Au sio? Sikiliza hiyo nini? Nakufundisha hiyo nyingine.
Mdogo wangu usiseme hivyo. Mimi kwamba Daimi tangu amesema kwamba hivyo kisiwe chanzo. Mimi naamini mimi na wewe ni ndugu na tunapendana sana tena sana. Kibaya tu ni vile ambavyo mimi nakifanya ndo kinaonekana ni kibaya. Pombe zangu ndo kinaonekana ni kibaya, ila mimi na wewe tunapendana sana, ndo maana hata muda huu tupo hapa. Dadangu, mimi nakuahidi, mimi nakupenda sana. Wewe ni dadangu ambao unanijali, unanithamini. Samahani, nitaacha dada.
Kaka, mimi kinachoniumiza zaidi kwa sio kulala makorongoni kaka. Kaka, kuna mtu kabisa anakuja nyumbani, anagonga mlango, anasema ndugu yenu amelala makorongoni. Kweli kaka, umeniumiza. Mimi sikutegemea. Kwa kisa dada yangu kusema vile ndio unaenda kulala makorongoni kakangu, unaonekana yatima, una ndugu, wakati ndugu zako tupo na tuna nyumba baba katuachia na mama. Lakini unaenda kulala makorongoni.
Mdogo wangu, ndo maana najutia. Nalijutia hilo mdogo wangu. Kwa maana nimekuahidi kwamba mimi nitaacha. Naomba nisamehe. Najua nimekufedhehesha. Najua nimekuaibisha. Tafadhali nitafanya juu chini. Bora hata nitafute dawa za kienyeji. Nikanunue mahospitalini dawa ambazo naweza nikaacha pombe ili nisitamani kabisa pombe.
Useme kweli kakangu, mimi naumia, naomba ubadilike. Please.
Nakuahidi. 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 Tabadilika dadangu.
Ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Najua mimi nimeanza kukusindikiza kitambo, lakini hakuna hata siku moja ambayo nimeshawahi kusindikiza kama mpenzi wangu. Yaani mpaka muda mwingine sasa najiuliza sasa, shemeji na mpenzi ni nani mzuri kutembea naye?
Unaona nani mzuri kutembea naye?
Mimi nakuona wewe kwa sababu wewe ndo mpenzi wangu. Sasa usipotembea na mpenzi wako unatembea na nani? Alafu na wewe mtoto una matatizo eh? Una matatizo?
Wewe sitaki bwana. Unazidi kunisifia mimi mdu mpaka unachanganyikiwa.
Nakusifia na nini sasa jamani?
Kwa shemeji yako.
Yaani unajua inapofika stage unaamua kufanya maamuzi ya kuwa na mtu sahihi kwenye maisha yako. Umeona kabisa ni mtu sahihi. Yaani mimi wewe kwangu ni mtu sahihi. Hakuna mtu mwingine zaidi yako.
Shauri yako. Wewe penda sana kunisindikiza.
Ah, lazima nikusindikize. Sasa kwa nini nisikusindikize?
Yaani unajua tunazidi kunogesha mapenzi, unajua tunavyoongozana hivi tunafanyaje, unajua ndio unazidi kuingia
Moyoni. Moyo gani huo?
Ih, umeshika kwa mkono.
Mshenzi kweli. Nimeusikia jinsi unavyodunda, lakini unadunda vibaya kama biti la mapiano.
Wewe mwongo bwana.
Kweli.
Unafanya
Nakwambia kweli tena.
Kweli?
Eh.
Bwana. Ngoja kwanza nifike nyumbani kwanza. Naomba nataka
Yaani wewe swala la kuweka mambo sawa, wewe weka mambo sawa afu mengine yataendelea. Na kingine, na kingine.
Yaani unajua nini Angodi?
Yeah.
Kuna siku moja mwanangu hiyo, kuna kademu nilikuwa nakafukuzia mtaani kwetu mwanangu. Kila nikivaa nguo safi mwanangu sikutane nako. Ila mwanangu kama nikiwa nimevaa nguo chafu mwanangu, sipiga mswaki asubuhi ile, ndio nakutana koki nikaanza kumkimbia mwanangu. Kila siku namkimbia. Kila nikivaa nguo nzuri kwa nikutana naye namshushia voko, anikutana ni mchafu. Ah mwanangu.
Unajua kwa nini mwanangu?
Eh.
Wewe siku zote mimi nakwambia sisi ni kama simba, afu wewe ni simba, wewe simba jeuri, hujijui. Yaani simba anapotoka anapotoka maskani, anapotoka sehemu hawajajipanga hata siku moja.
Unajua mwanangu, kitu kimoja mwanangu, mimi sijui kutongoza, unajua.
Unajua nini? Unafeli wapi babu? Unafeli wapi?
Kwenda kutongoza. Ngoja niku.
Sasa na UHB babu, unafeli wapi na UHB huo? Eh?
Wewe acha tu mwanangu. Kuna demu ananikataga si na gundu. Ndio maana nataka nifanye mpango kwa Idaya. Au unasemaje?
Idaya tena Idaya huyu hapa Idaya. Hapo tu sometimes tunakulaga misosi pale nini? Yupi huyu?
Huyo sio ndugu yake na Shamwami. Oh.
Udogo utaweza wewe?
Ah, mimi mwenyewe nataka kajini mwanangu. Unafikiri sikuonee wivu?
Utaweza hivyo pigo? Utaweza?
Ah, kwa nini siwezi?
Wewe niahidi kama utaweza.
We, naweza mwanangu.
Wewe unajua familia zao.
Ah, hivyo pote la pote, pote la msibani.
Damu lazima ina.
Oh, kunungwa.
Ah, mkuu. Yeah.
Linapokuja swala la wewe kuweka mambo sawa, chochote utakachokihitaji niambie mimi.
Nataka nikapange pange mivyombo mule ndani.
Ni vyombo gani?
Sasa hivyo vyombo mule ndani ilivyo ovyo ovyo pale ndani. Nikatoe toe. Utanisaidia? Utanisaidia?
Nitakusaidia.
Sawa.
Sema wewe hujui tu. Muda mwingine maisha yanahitaji safari ndefu sana ya maamuzi kuliko chochote kile, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi sidhani kama eti safari ya maamuzi yetu sisi wewe utashindwa kufanya maamuzi yoyote yale ambayo ni sahihi. Fanya maamuzi sahihi, kuwa na mimi, nipe huduma zangu, nipe mapenzi yangu, nipe kila kitu ambacho nastahili kupewa.
Shauri yako.
Ah, hamna cha shauri yako.
Jiachie.
Ni haki yangu.
Haki yako wapi? Mimi mke wa kakako bwana wewe.
Ndio langu.
Ndio shanagewa.
Eh, nishanogewa na wewe.
Karibu sana.
Heshima kwako basi.
Kama kawa.
Sega.
Fresh.
Bila kuchoka.
Vipi lakini?
Sana.
Mimi sidhani hapa mimi nimekuja kupoteza muda. Nafikiri nimekuja kutimiza ambacho tumekubaliana. Yeah. Kwa mzigo huu hapa. Hii ndio mali. Sawa.
Hiyo hii hapa hivi.
Oh. Unajua nini blaza? Hapo umetisha mwanangu. Hapa full bando mwanangu hapa. Mzigo naenda kuselelesha nini mwenyewe utaamini. Alafu tena kitu kingine bonge. Siku nyingine nini zidisha mzigo. Zidisha mzigo yani.
Najua unapenda sana kunizoea. Umeanza kunizoea sio?
I'm sorry for that mnene.
Kadi ambavyo unazidi kufanya kazi na mimi ndivyo ninavyojua jinsi gani ya kuweza kukupangilia. Kwa hiyo wewe huwezi kunipangia mimi, ila mimi ndo napanga. Kwa sababu mimi najua spidi yako ya kazi ndio spidi ya mimi kuleta mzigo. Kazi yangu naielewa, sawa? Nafikiri kama tulivyokubaliana, huo mzigo ni wa milioni 15.
Oh. For sure.
Isipungue hata 100. Hapo ni kifo au ni uhai. Mimi wasicheki kwenye kazi, sawa? Rafiki ni nje ya kazi. Kwa hiyo zingatieni maagizo kama tulivyokubaliana.
Hii haipingwi. Wewe tuamini sisi show tunapiga. Yaani kuanzia leo ndo tunaanza draft. Yaani door to door. Mlango kwa mlango, chimbo kwa chimbo.
Aminia, aminia.
Pingwe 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 pingwe.
Afu mnene. Yaani kama umeamua kututrust, endelea kututrust yani. Kama unatuaminia wewe tuaminie. Mzigo tutaongeza, alafu wewe mwenyewe utafurahi mwanangu. Naenda kuuza mzigo, simu mwenyewe zitaita. Wewe mwenyewe utaenjoy.
Unajua nini? Mbwa anaopiga kelele ndo anayekufa mapema.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.